Lakini katika kulalamikia kwetu inaonekana kwamba sheha ni mtu wa mwanzo kwamba hafahamu kuwepo wetu, na ndani ya kuwepo wetu sheha rasilimali yetu kanaifahamu uchumi wetu ni nini na ukazi wetu hapa, kwamba hatuna sehemu nyingine ya kukaa, kwamba makazi yetu ndo hapa. Lakini yeye ni mtu wa mwanzo kwamba hili eneo yuko tayari kwamba kuliuza kwa njia yoyote, na ndio azima yake, na tayari tunasema keshakamilisha azima hiyo.
Serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar ambayo sisi wenyewe kama ni wananchi imetupa hati fulani ambayo inaonekana kama ni set plan ya haya mazingira ambayo tangu mwaka tumepata tangu mwaka 1918, 19, 18, 17, 18, ambayo ni hii ambayo inaonekana, ambayo kama tuna ni ruhusa fulani au ni kichocheo fulani ambacho inaonesha uwepo wetu sisi wananchi katika mazingira haya.
Sheha ni kama mzee ndani ya nyumba. Mzee ndani ya nyumba kuongoza watoto wake ni mahala pake. Iweje sheha atoe kauli ya kwamba mimi hapa tauza, mtatafuta pa kwenda? Na uhalisia huo yeshaufanya njia hivi sasa hatuna pa kupita,
sababu uongozi una mtihani mkubwa sana. Si kwa kuwa mtu atizame masilahi yake tu ya kidunia, ikiwa kana sahau ahera. Ahera tutizame sana kuliko hii dunia, sababu dunia ni mapito na tunaona wenzetu siku zote wanavyotutoka siku baada ya siku. Sasa tuangalie, je, sisi tunawabana raia? Je, lakini upande wa Mwenyezi Mungu kweli tunavyokwenda maadili tunakwenda vizuri?
Nakwambia haya mambo haya kwa suala lile pale mpaka nipate idhini kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa vile ambavyo tayari lile suala limeenda sana, na yeye kaja akazungumza nao akapata kujua ABCD, mkuu wa mkoa akaenda akapata ABCD, kaja pale waziri wa uchumi wa bluu.
Suala la wavuvi ambao wanasema na eneo lao hapo ambao pana eneo pana diko kama soko pamoja na eneo pana msikiti. Hile eneo baada ya kuja mwekezaji tukamwambia kakae na hawa wananchi wa pale ili waweze kuzungumza namna gani ya kuweza kukaa nao na kufanya biashara zake kama mwekezaji. Kwa hiyo zoezi limeendelea hilo. Mimi na mkuu wa mkoa tuliambiwa kama tuende pale tukakabidhi hilo diko pamoja na msikiti. Lakini baada ya kufika pale wananchi wakasema wao hawana habari ya kujengwa huo msikiti wala diko. Kwa hiyo sisi tukamtaka mwekezaji akae na watu wake wazungumze, lakini pia kwa upande wetu kama serikali ya wilaya tutafanya namna ya kuzungumza na wenzetu wa Wizara ya Uchumi wa Buluu pamoja na uvuvi na wananchi hawa kuona nini kifanyike katika eneo lile ili kuleta suluhu, kwa sababu yule mwekezaji yupo na tayari ameshaanza kujenga, na kwa taarifa ambazo alikuwa nazo tarehe 10 mwezi wa 8 anatarajia kufungua ile hoteli yake pale. Kwa hivyo kwa upande wetu, kwa sababu tayari amepewa vibali vyote, ZIPA amepata vibali, mambo yote ya leseni ameshakata. Kwa hiyo watoka mwana tukafika taratibu kama hizo, maana yake taratibu za kisheria tukazifuata. Sasa kama kuna eneo hilo la kuendia huko kunako hilo soko lao, kama kuna eneo la kuendia kunako kipande cha msikiti hichi, watakizungumza waone mwafaka namna gani ya kuweza kuona kwamba wananchi hawa wanatumia eneo lao na mwekezaji anatumia eneo ambalo ameuziwa au amepatiwa na serikali katika mfumo huo wa kuleta uwekezaji.